Watazamaji mnaotufuatilia, umekuwa baraka sana katika vipindi vyetu. Nimeona ni vema nije tena tuweze kuzungumza kwa habari za ufalme wa Mungu, lakini kwa namna ya kujua nguvu iliyopo katika milango ya madhabahu, yaani madhabahu ya Bwana ama na madhabahu zingine ambazo zipo, lakini wakati mwingine ukiwa kama binadamu unaweza usiende ukaelewa, kwa sababu wakati mwingine kuna kujisahau, kwa sababu ulimwengu unaendeshwa na nguvu iliyojaa nguvu za ulimwengu wa roho ambazo kazi yake kubwa sana haziwezi kuja duniani pasipo kuwepo na madhabahu, ambayo ni madhabahu nguvu yake ni kuhakikisha kuvicontrol vitu vyote vinavyotembea hapa duniani. Yaani madhabahu ni kama rada inayoongoza chombo mahali inapotaka kufika. Kwa hiyo madhabahu, tunapozungumzia madhabahu, nazungumzia ukamilifu kabisa wa ile nguvu ambayo inaweza kumfanya vitu vyote vilivyopo duniani hapa viweze kutembea katika hicho. Sio mwanadamu, sio wanyama, na kile chochote kilichopo katika dunia kinachotembea kinaishi kwa sababu ya hiyo nguvu ya madhabahu ambayo ipo, na ndio inayovifanya vitu hivi viende na vitembee. Na ndio maana kama madhabahu itakuwa hamna, basi vitu hivyo pia vinakosa mwelekeo wa kunakotakiwa kwenda. Kwa hiyo ziko madhabahu zinazotembea, ziko madhabahu pia zilizowekwa mahali pamoja, ambazo kazi yake ndo kuhakikisha milango ya maisha ya kawaida yaonekane na maisha yale ya asili pia yaonekane na maisha ya roho yaonekane. Kuna maisha ya kawaida, kuna maisha ya asili na pia kuna maisha katika ulimwengu wa roho. Vyote hivi kwa mwanadamu ama kwa kiumbe chochote lazima vionekane. Tunaona wazi Mungu anapotaka kunyamaza hasira yake, lazima kuwepo na kitu kinaitwa madhabahu, mahali ambapo utatoa sadaka yako na hasira ya Mungu mara nyingi huwa inatulia kwa sababu ya madhabahu. Na ndio maana tangu zamani tunaona wenzetu walipofanya makosa kwa Mungu wao, Mungu alikuwa anatafuta namna gani nani atapatikana aweze kwenda katika madhabahu akatoa sadaka, alafu ile hali ya hatia ama ile laana iweze kupoa, kwa sababu hasira ya Mungu itanyamaza, kwa sababu katika mlango wa madhabahu Mungu huwaitikia watu. Katika mlango wa madhabahu Mungu anaweza kushusha rehema. Katika mlango wa madhabahu Mungu anaweza kufanya ukombozi. Na ndio maana basi hata kwa wale wenzangu ambao wanadharau nguvu ya madhabahu, ni ngumu sana wewe kufanikiwa, ni ngumu sana kutolewa kwenye magereza au kwenye mateso. Kwenye maisha ya kawaida, kama huna madhabahu ambayo inakutambua, ni ngumu sana wewe kuweza kufikia hapo ambapo unataka kufika. Kuna madhabahu zingine zimepoa, kuna madhabahu zingine zina nguvu, kuna madhabahu nyingine zina moto, kuna madhabahu nyingine zina vuguvugu, yani lile joto joto. Kuna madhabahu nyingine zipo katika hali ya kawaida. Sasa zote hizi ni madhabahu, lakini sasa inategemeana na mtu husika, yani kuanzia mshirika, mtu husika, yani kiongozi wa hiyo madhabahu, yani kuhani, anaelewaje kuhusiana na hiyo madhabahu anayoiendesha mwenyewe na kuitumikia. Kwa sababu kuna uwepo ambao unakuwepo katika madhabahu usiotambulikana. Pengine hata huyo anaiendesha hiyo madhabahu anaweza kuwa asitambue kama kuna nguvu fulani katika madhabahu. Yeye anaweza kuwa anaishi tu anajua madhabahu ni kitu cha kawaida. Kumbe madhabahu inawakilisha falme zote. Aiza falme wa Mungu, aiza falme za giza. Inategemeana na we mwenyewe namna ambavyo unaelewa kuhusu madhabahu. Kwa sababu madhabahu ina nguvu. Ina nguvu sana. Na ndio maana tangu mwanzo mpaka leo wala haijabadilika. Kuna wengine wanahisi pengine nguvu za madhabahu zimebadilika. Hapana. Madhabahu haiwezi kubadilika hata siku moja. Hizi tunazojenga hizi hizi tu. Ipo neema ambayo inakaa katika madhabahu ambayo mtu angetakiwa kuijua. Na ndio maana wengine madhabahu zao za kawaida, ndio maana unaweza kukuta kila mtu anapanda, anaweza akacheza hapo, akaruka sarakasi, wakadensi hapo, wakagaragara, wakapeleka wenye mapepo juu ya madhabahu pale. Wakawa wanafanyia ibada za kuwafungulia mapepo juu ya madhabahu ambapo ni patakatifu. Sasa hapo na penyewe ni tatizo, na ndio maana nataka Jumatatu inayokuja Jifunze ili uweze kuwa na unyenyekevu, uweze kumtumikia Mungu vizuri. Hata kama mahali pa madhabahu yako Mungu anatenda miujiza, lakini kuna vitu fulani unakuwa tayari umeenda long, yani umeenda tofauti na taratibu za madhabahu. Ndio maana madhabahu haitakiwi iguswe guswe na watu ovyo ovyo, ama kila mtu apande pande, au mtu mwingine aweze kuwa aichukulie kama ni kitu cha kawaida, kwa sababu madhabahu Mungu kama yeye anapaheshimu, yani kwamba mtu akifanya dhambi anaweza kusamehewa kwa sababu ya yule kuhani ambaye atasimama hapo kwa ajili ya kuwatakasa hao watu. Kwa hiyo ipo neema inayotembea, madhabahu inayotembea ni yule kuhani anakuwa anamwakilisha Mungu, tunaita madhabahu inayotembea. Alafu ipo madhabahu ambayo itembei, inawekwa mahali pamoja, inakuwa ndio hapo hapo ambapo kuhani naye ndipo anapokwenda kupatia nguvu. Sasa uwezo kawa unapochanganya mahali unapopatia nguvu na maana na mambo ambayo yanaweza kuharibu hiyo nguvu yako isiendelee kutembea, sababu kuna taratibu Mungu ameziweka tangu zamani hazijabadilika. Tunaona hata Yesu alipokuja wala hakubadilisha kwamba madhabahuni tena hamna. Nguvu ya madhabahu iko pale pale. Ndio maana tunaona siku moja akawa amealikwa kwenye sinagogi moja, akapewa afundisha, akafungua kitabu cha chuo cha Isaya, akasema mahali pale pameandikwa, Roho wa Mungu yuko juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Tunaona alivyopanda tu akaona Roho wa Mungu yuko juu yake kwa sababu amempa mafuta ya kuwahubiria. Kwa hiyo kumbe hatuwezi kuhubiri misamaha kwa watu kama hatuna tunachokijua kuhusu madhabahu. Madhabahu ni nguvu halisi. Na ndio maana hata leo hii, hata kama tutakuja kuondoka duniani, bado tutakuta Mungu kule mbinguni ana madhabahu. Ana mahali pa madhabahu patakatifu papo, na pako mahali tena pa patakatifu zaidi, na pako mahali pa kufanyia sadaka. Kwa hiyo iko wazi kwamba hatutakiwi kubeza vitu ambavyo Mungu alivianzisha tangu zamani za manabii, hata leo hii, hata siku za sasa. Panatakiwa kila mmoja aweze kujitambua kwamba anatakiwa jue mahusiano kati ya yeye na madhabahu yake. Yaani madhabahu aliyotengeneza ambayo Mungu amempa maelekezo inategemeana. Lakini hata mashetani mpaka leo hawajaacha, wana madhabahu zao. Uwezo kukuta sehemu wanaabudu hawajaweka hiyo madhabahu. Ipo madhabahu imetengwa kabisa, ambapo mtu hatakiwi kugusa tena. Wenyewe wameweka utaratibu, hutakiwi kugusa hata kusogea na viatu, unatakiwa uvue ukiwa mbali. Alafu wakati mwingine wenyewe wameweka kabisa, hataki mtu kuingia zaidi ya huyo kuhani ambaye yuko hapo katika madhabahu za mashetani. Sasa leo utaniambia madhabahu za Mungu zimeshakwisha. Maana wengine wanasema madhabahu ilishakwisha kwa sababu ya neema. Kristo alipokuja alikuja kuvunja madhabahu. Nawaambia hajavunja, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa madhabahu. Na ndio maana mpaka leo hii nguvu ya madhabahu ipo inalia. Na ndio maana tunaona kwamba anawaambia kabisa, mtakapoona chukizo limesimama mahali patakatifu la uharibifu, mjue ndo wakati umekaribia. Kwa hiyo mahali patakatifu ni pale pa madhabahu. Hajazungumzia mahali patakatifu kwa mtu, ndani ya madhabahu ambamo watu wanakwenda kufanyia ibada. Kwa hiyo kuna neema ambazo tunapungukiwa kwa sababu kuna vitu vingine tunavipiga teke, na ukivipiga teke vitu vya Mungu, Mungu hawezi kukuacha na wewe atakupiga teke kwa vyovyote vile. Kwa hiyo najaribu kutamani kwamba ifike hatua tujifunze, turudi katika maadili yale ambayo bado yanatakiwa tuyafanye, kwa sababu maadili yale Yesu hakuja kuyaharibu, alikuja kuyakamilisha na kuyatengeneza. Kuna maadili ambayo kanisa leo imeacha, inafanya vile ambavyo nafikiri akili zao zinawaruhusu wafanye, lakini kikubwa natamani turejee kwenye maadili, iheshimike madhabahu ya Mungu, paonekane ni patakatifu, sio mahali pa kwenda kufanyia kwaya juu. Kwaya haiwezi kaenda kuimba juu mahali pa madhabahu. Kwaya ina madhabahu zake, lazima wajenge madhabahu ndogo ya kufanya uimbaji. Na pia kama kuna takiwa kuwafungua watu, wanatakiwa wafungulie kwenye madhabahu ya chini kabisa ndogo, mahali ambapo kama liuwanja la kufanyia maombezi. Lakini uwezo kuwapandisha juu kabisa pale kwa ajili ya kuwafungua ama kwa ajili ya kuwaweka wakfu. Kuna wengine wanaweka wakfu wakiwapandisha juu kabisa pale mahali patakatifu ambapo ndipo palipo na hiyo nguvu. Nafikiri haya ni makosa ya kutokuelewa. Lakini leo napenda kuongea na wewe, ewe mchungaji, nabii, mwalimu, askofu, pengine mwinjilisti, ni mtume au nabii, na mtu awaye yoyote yule ambaye ni mtu ambaye anatafuta ufalme wa Mungu. Naongea nanyi kwamba Njoo Jumatatu tukajifunze, tuelewe mambo ya madhabahu, tuelewe namna ya kusimama madhabahuni, tuelewe namna ya kuheshimu mahali ambapo Mungu anashushia nguvu zake. Kwa sababu katika madhabahu tunaamini upo moto ambao muda wote malaika wanakuja kuchochea, ambao kazi yake ni kumfanya kuhani alipo mahali hapo azidi mafuta yake yazidi kuchemka, kwa sababu kazi ya madhabahu ni kuchemsha mafuta yaliyo ndani ya huyo kuhani ili kusudi yawafikie na wale ambao wanawaongoza, na makusudi yake ni kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu waliomo ndani, ili lile linalotoka ndani yako wewe liwe limeiva kamilifu, litakapowafikia wale watu na wenyewe waivishwe, waweze kumjua Mungu na Roho wa Mungu anayefanya kazi katika hiyo madhabahu. Vinginevyo ndo kunakuwa na malumbano na magomvi na michanganyiko mingi kulingana na vile ambavyo wengi hawajapikwa, hawajaiva na yale mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ana mafuta ya moto yanayosababisha unaowaongoza pia wayajue, na kama kunakuwa na nguvu ya kushindikana kutokuyajua, hawajakwenda hawajayajua. Na mtu wa kuyajua ni wewe unayetakiwa kuwajulisha, wewe unayepokea kutoka kwa Mungu. Labda kama kunakuwa na hali ambayo, maana ni kweli kuna wengine ni kweli hawaamini kama Mungu anaweza kuongea na watu, pia hawaamini kama Mungu anaongea na watu, pia hawaamini kama Mungu yupo ambaye anaweza kutoa maagizo. Wengi wanahisi pengine maagizo yanatokana na wanadamu kuhusu kazi ya Mungu na huduma. Kumbe tunapewa huduma hizi kulingana na tofauti tofauti. Wengine wamemsikia Mungu akiongea kuhusu namna anavyoagiza, wengine wanasikia tu sauti ya kutaka kwenda kutumika, lakini hawana maagizo yoyote ambayo wameagizwa. Lakini wapo wengine wameagizwa kabisa na utaratibu. Mimi nakwambia na kushuhudia kabisa, mwenyewe namtumikia Mungu, lakini mimi Mungu aliniagiza kwa sababu nilikuwa sio miongoni mwa watu wangeweza kusimama leo kwenda kumtumikia. Kwa hiyo aliniagiza katika namna yote ya kujenga madhabahu na namna madhabahu inavyokuwa, na ndio maana bado nasisitiza kuhusu madhabahu, kwa sababu niliagizwa na madhabahu namna ya kujenga na namna ya kufanya na namna madhabahu inavyotakiwa watu waweze kuelewa na kupaheshimu mahali patakatifu ambapo Mungu ndipo anaposhushia neema ili watu wapate kupokea vitu vizuri. Kwa hiyo nikawa nimeagizwa vitu vingi ambavyo leo nikiongea unaweza ukasema anajisifia au anafanyaje, lakini ni ukweli. Kwa sababu mimi huduma hii sikuipokea kwa wanadamu kwamba anaweza niondoke tu nikatumika. Hapana. Mungu alinitokea kukiwa mchana kweupe kabisa, na akaanza kuzungumza nami kwa habari za huduma na namna ambavyo natakiwa nikatumike, kwa sababu mimi ningewezaje kutumika sijui, na nilikuwa sielewi, maelekezo yote amenipa yeye, na ndio maana mpaka leo hii hata nikikuelezea huwezi kuamini, kwa sababu mambo ya Mungu huwa mara nyingi hayaaminiki katika masikio ya watu. Hata ukizungumza wewe anasema anajishuhudia mwenyewe, atakuwa mwongo, lakini mimi ushuhuda naotoa ni wa ukweli kabisa, ambavyo jinsi Mungu alivyoweza kunitokea na kuniambia habari ya kwenda kutumika. Ikumbuke wazi, mimi sikuwahi kuwa mwokovu, nikwambie ukweli, na sikuzaliwa katika nyumba za wakamilifu watakatifu. Mimi nilizaliwa katika nyumba ambazo kabisa ni leo ukiambiwa huwezi kuamini, sababu ni nyumba ambazo zilikuwa haziendi kwa Mungu wala hazimchi Mungu, na walikuwa hata hawana mpango na Mungu. Na mimi mwenyewe wala nilikuwa sijawahi kwenda hata kwenye makanisa. Mimi nimeokoka nikiwa ukubwani kabisa na miaka yangu mingi. Kwa hiyo ninachokushuhudia ni ule ukweli. Nasikia wivu wa Mungu napoona watu bado hawajafika hatua ya kusikiliza Mungu anataka nini kwenye hayo makanisa wanakosimamia makuhani, ili waweze kupawekea heshima mahali patakatifu, ili hata wanaokuja kuabudu pia waweze kuwa na unyenyekevu kwa Mungu wao, kwa sababu Mungu anawapenda watu wanyenyekevu, watu wenye utii, wanaoweza kusimama mbele zake kwa ukamilifu. Kwa hiyo ninakualika mtazamaji, wewe unatazama kipindi hichi cha kuijua madhabahu. Kwanza madhabahu unayoitumikia, kwanza kuijua madhabahu, mahali unaposimama, mahali unapopatia baraka, mahali ambapo unaenda hapo. Kwa sababu wengine hata madhabahu zao zenyewe kwanza watoe sadaka kikamilifu, hawamtolee Mungu kikamilifu kwenye madhabahu zao. Ndio maana wakati mwingine maisha yao yanakuwa bado magumu. Wengine ndio kwanza wanaisengenya hata madhabahu yao walipokuwa wanasimama hapo. Kumbuka maneno yale Mungu anakuwa anayasikia. Kwa hiyo wengine bado wanadharau mahali hapo. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwadharau na wao. Ndio maana unakuta hata kanisa pia haliwezi kwenda na kukua. Kwa hiyo kunakuwa na ugomvi wa ndani kwa ndani kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kutambua na kuelewa kwamba tukinena lolote Mungu anatusikia, kwa sababu madhabahu iko karibu nasi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo natamani Jumatatu tujifunze kwa kina, tutafunua na maandiko, tutaangalia na namna Mungu anavyoelezea Tutajifunza, huenda na wewe utapata kitu fulani ambacho kitakusaidia uweze kufika hatua ukaanza kutambua na ukanyenyekea kwa Mungu na Mungu akakuinua zaidi. Na tamani sana tungeweza kuongea zaidi, lakini naona itoshe kwa kusema karibu Jumatatu muda wa mchana kuanzia saa 6 tutakuwa na habari ya kuzungumzia habari za madhabahu. Nakukaribisha sana. Mimi naizungumza nawe naitwa Nabii Uswege Mwaigaga, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, Yehova, na nakutakia amani ya Mungu. Yehova Mungu asikupungukie katika mambo yote na maisha yote, katika kutafakari utukufu na ukweli wa Mungu. Bwana aweke amani juu yako na ndani ya moyo wako na ndani ya watu wako utakaokuwa nao, ukiwaalika katika kipindi hichi tutakachokwenda kujifunza Jumatatu wiki ijayo, ambayo itakuwa tarehe 12 mchana saa 6 tutaanza kipindi chetu kwa kuzungumzia na kujifunza zaidi, maana kujifunza ndiko kunaleta maarifa, na maarifa yakija hekima huja, basi na unyenyekevu wa Mungu unakaa juu ya mtu aliye tayari kujifunza. Bwana kubariki, nikutakia amani na utulivu. Amen.